Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii jameni, nimuulize Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Chogoria mugeni mugeni kairi mbukenete bura twariungirwa Rais William Ruto. Wacha nione kwa mkono wale wamefurahi rais amefika hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi vile umefika hapa. Mumesikia watu wa Chogoria na watu ya Tharaka Nithi, rais ameeleza ile kazi ambaye amekuwa akifanya tangu siku ile mlimpatia kura kuwa rais wa Kenya, kwa sababu siku ile alichaguliwa 2022 uchumi haukuwa mahali pazuri, uchumi ulikuwa na matatizo mengi, shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya chakula kama unga ilikuwa juu kidogo, petroli ilikuwa juu kidogo, na rais ameeleza amekazana miaka miwili na nusu sasa, na ameanza kudhibiti maneno ya uchumi. Ndio unaona shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo from 165 to 128. Bei ya unga imetoka 240, 230 for 2 kilos to about 130, 120. Mafuta ya petroli from 217 shillings a liter to about 160, 165. Na hiyo ndio kazi rais alikuwa akifanya mpaka inflation imetoka 9.6 mpaka 3%, ili mwananchi asipate ongezeko la bei ya bidhaa muhimu mara kwa mara. Rais kwa hivyo amekuwa kazini kwa miaka miwili na nusu. Ameeleza pia mimea yetu wakati rais amechaguliwa August 2022, kahawa yetu ilikuwa inalipwa shilingi 50, shilingi 60 kwa kilo. Sasa hivi wakulima wetu wanalipwa shilingi 120, 130. Ni kwa sababu rais amepunguza bei ya mbolea na rais amepigana na kuondoa makatel ambao walikuwa wanaumiza wakulima. Vile vile majani chai yetu mwaka huu imepata fedha zaidi ya mwaka mwingine wowote, kwa sababu foreign exchange ama mapato kwa taifa katika mambo ya majani chai Kenya hii imefika bilioni 100, bilioni 215. Kwa hivyo rais amekuwa kazini na bado kazi haijaisha, na miaka 5 ile mlimpatia haijaisha. Kwa hivyo ataendelea kuhakikisha ile ahadi ambazo bado hazijatendeka atatimiza hizo ahadi one by one. Ndio umeona leo hapa tuko hapa Chogoria kwa sababu ya hii soko, kwa sababu wakati rais anatuomba kura alisema hivi ya kwamba mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo wawache kuuzia soko barabarani wakihatarisha maisha yao, wawe na mahali safi, mahali pazuri, mahali wanunuzi watafika. Na unaona hii market inajengwa mpaka iko na nyumba ya kunyonyeshea kwa kina mama ambao wako na watoto wadogo, iko na ICT hub, iko na cold room. Ile nyanya itabaki na kabeji itawekwa kwa cold room isioze, ndio kesho yake mama akuje aendelee na kuuza katika ile biashara yake ndogo ndogo. Rais anatimiza ahadi ama atimizi? Si anaendelea kutimiza? Vile vile maneno ya stima amesema hii Tharaka Nithi mahali hakuna stima, leo anatangaza ya kwamba kuwekwe stima, na amesema ile pesa imetumika ya serikali. Barabara zilikuwa zimekwama, sasa hivi kwa sababu uchumi umeendelea kudhibitika, rais nataka mjue ya kwamba rais amesema barabara zetu zote zilizokwama 2018 2019 lazima zifufuliwe, zijengwe, zikamilishwe before the next election. Nikimalizia hiyo kazi yote rais amesema ifanywe, hiyo maagizo yote amepeana kwa wizara mbalimbali, wizara ya elimu, wizara ya ujenzi, wizara ya barabara, wizara ya stima. Mwenye kumsaidia kazi Mtu yake ya mkono ya kumfuatilia hiyo mambo, kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Tharaka Nithi, wananchi wa kaunti zote za Kenya wamepata haki yao ya maendeleo, sio mwingine bali ni mimi nasimama hapa siku ya leo. Niendelee na hiyo kazi, nisukumie rais kazi, tukiwa na viongozi wenu, gavana wetu na senator na women rep na viongozi wale wengine, mbunge na MCAs. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mtaendelea kuunga mkono Rais William Ruto? Mtamuunga mkono huko mbele? Wacha nione wale wanasema ni Rais William Ruto. Thank you.
Haya, niko na gavana wetu jameni.